Mamlaka ya mwana wa Mungu.
Authority of the Son of God.
Hallelujah.
Amen.
Wakumbuka Jumapili iliyopita eh? Sisi ni kina nani? Sisi ni kina nani? Wasema wewe ni Mwehe? Amkawie. Sasa hivi wewe nani? Nasikia mimi bwana Msambaa. Mimi bwana Mlugulu. Mimi Mchaga. Utafikiri unalipo, utafikiri kuna malipo yani. Yaani ukisema mimi Mchaga utafikiri kuna malipo ya Uchaga. Hello? Wewe ni nani? Mwana wa Mungu hapa. Kabila lako Yuda. Simba kabila wa Yuda. Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Tena sio Yuda yule wa Islamu, Yuda mbinguni. Hello.
Hello.
Hello. Hello. Unapenda sikia mimi Mpare bwana, Wapare ndo tulivyo eh? Hello. Hello, unajua wengi wetu tumemezwa sana na maisha ya kidunia.
Most of us, we are taking so much into the world's life
Yaani wengi wetu
that most of us,
tuna akili zetu zimekaa sana kwenye mambo ya kidunia.
our minds are based in the things of the world.
Yaani ukipima asilimia utakuta kwenye mambo ya kidunia mtu yupo asilimia 90, 80, 70.
When you measure in things of the world, a person is 90%, 8, 70.
Mambo ya kiroho ambako ndiko asili yetu ilipo, unakuta mtu ana asilimia 10, 5, wengine hadi 0.000 na
But spiritual things, where our nature is, one is 5, 10%, and even some 0.0.
ndio maana unakuta mambo mengi ni rahisi na ni mwepesi kuyafanya sana mambo ya kidunia au ya kimwili kuliko mambo ya kiroho.
That it is so easy for many things to do things of the world or of the flesh instead of spiritual things.
Mengi sana.
So many.
Hello?
Hello.
Hello?
Hello.
Hello?
Hello.
Apandaye katika mwili, katika mwili wake atavuna mauti, na apandaye katika roho, katika roho yake atavuna uzima wa milele.
One who sows in the flesh in his flesh shall sow death.
Hello?
Hello.
Okay, mamlaka ya mwana wa Mungu.
Authority of the Son of God.
That is what Holy Spirit wants us to look upon today.
Hiki ndicho ambacho Roho Mtakatifu anataka tukiangalie leo hii.
Yes. Ukichunguza
When you research
kwenye Biblia yako utaona
from your Bible, you'll find out
zipo scripture ambazo zinatamka mtoto,
there are scriptures that declare a child
mtoto wa Mungu au watoto wa Mungu.
or children of God.
Na zipo scripture ambazo zinatamka mwana wa Mungu.
And there are scriptures that declare the Son of God.
Hazijakuwepo tu, usije ukasema labda ni kitu ni hicho hicho. No, no, no.
It is not the same thing.
Kila ambacho kipo kwenye Biblia kina maana.
Whatsoever is in the Bible has a meaning.
Kwa nini inaandikwa mtoto?
Why is it written a child?
Kwa nini inaandikwa mwana?
And why is it written the son?
Kila kitu kina maana.
Everything has the meaning.
Mfano Yohana ile 1:12 inaposema bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto. Hello?
Hello.
Yes, wa kufanyika watoto wa Mungu. Watoto, sio wana, watoto.
Not the sons, the children.
Cha kwanza tunafanyika kuwa watoto wa Mungu wote.
The first thing, we are made to be the children of God, all of us.
Kila ambaye anamwamini Kristo anaweka tumaini lake kwa Kristo Yesu.
Whosoever believes and hopes in Christ Jesus,
Anampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake.
receives Christ to be the Lord and the Savior of their lives,
Anafanyika kuwa mtoto wa Mungu.
is made to be a child of God.
Halo?
Hello.
Halo?
Hello.
Anafanyika kuwa mtoto wa Mungu.
He is made to be a child of God.
Sawa sawa, leo hii
Just like today,
ukiwa labda mzazi ambaye ana watoto,
a parent who has children,
yule mtoto anakuwa, then anafika mahali unasikia mzazi anasema, mwanangu amekuwa sasa.
the child grows and he reaches where my son has grown now.
Halo? Halo?
Hello, my son has grown.
Mwanangu amefanya nini? Mwanangu amekuwa. Manake kuna ukuaji ambao
There is a certain growth
unafanyika kwa yule mtoto mdogo, anakuwa na anakuja kuwa mtoto mkubwa.
that is done to that child, a little one. He grows and he becomes A big son.
Hataitwa tena mtoto, ataitwa kijana.
He'd no longer be called a child.
Halo, wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Then baadaye utasikia ameitwa mtu mzima. Kama ambavyo watoto wanakuwa katika namna ya damu na nyama, katika uzao wa kibinadamu, hivyo hivyo pia hata uzao wa kiungu watoto wanakuwa.
Just like the way children grow in the flesh, the same way, even in the godly children grow.
Na watoto wanapokuwa ndipo ambapo kwa kadiri ambavyo wanakuwa, wanapofika level fulani ya ukuaji wao, ndipo ambapo wanaweza wakapewa mamlaka ya kufanya kitu fulani.
As children grow, the more they grow, when they reach a certain level of growth, it is when they are given authority to do something.
Wangapi wananielewa? Leo hii
Today,
huwezi, mfano okay, siwezi nikampa mamlaka ya kitu fulani, aidha ya kifamilia pale nyumbani au ya jambo lolote lile la kiurithi. Kwa nini? Kwa sababu ni mtoto, hawezi kutekea.
he can't take care of it.
Alo, wangapi tunakubaliana? Wangapi tunakubaliana? Hawezi kutekea kutokana na umri wake, kutokana na akili yake ni ya kitoto, haiwezi kufanya maamuzi yaliyo sahihi ambayo anatakiwa kufanya kwa jukumu fulani ambalo anapewa.
Because of his age and mind, it can't make decisions, right decisions that he's supposed to do.
Lakini akikua, atakuwa, tafika wakati atakuwa, atakapokuwa amekuwa, atakuwa na akili yake pia itakuwa imekuwa.
When he grows, and he will grow, when he will be grown up, his mind will be grown too.
Manake naweza nikamwasaini au nikampa mamlaka fulani
I can assign him to certain authority.
kwamba sasa unaweza kufanya kitu fulani, sasa unaweza kusimamia kitu fulani.
Now you can do certain things.
Kwa nini?
Now you can stand for this because he has grown.
Kwa sababu amekuwa. Halo?
Hello?
Halo?
Hello?
Vivyo hivyo
The same way,
kwenye ulimwengu wa roho pia, kwa tunaozaliwa tena upya ndani ya Kristo Yesu, tunatakiwa kukua na kuongezeka.
in the spiritual realm, those who are born again in Christ Jesus, we are supposed to grow and increase.
Maanake kuna umri au kuna mahali ambapo yes, wewe ni mtoto wa Mungu, yes, umezaliwa na Mungu, yes, lakini kuna namna, kuna mamlaka unaweza usiattain.
There's a certain age or a place where you are a child of God, you are born of God, you might not attain certain authority,
Kuna mamlaka fulani unaweza usio una dili nayo, au unaweza ukawa unayatumia usione matokeo.
or you might use and not see results
Kwa nini? Kwa sababu haujafika level ya kutumia hayo mamlaka. Wangapi wananielewa?
because you are not to the level of using that authority.
Halo? Halo?
Hello?
Ndio maana okay, unaweza ukachukua watu wawili wote ni born again, ukawaweka hapa, alafu ukawaambia wote labda cast demon,
And that's why you might take two people, all of them wamezaliwa mara ya pili, and place them there and tell them, toa pepo,
cast demon.
toa pepo.
Mmoja anaweza akacast
One can cast and succeed.
akafanikiwa, mwingine anaweza akacast asifanikiwe.
The other one can cast and not succeed.
Wangapi tunakubaliana? Watu wawili ukawachukua, wote wamezaliwa mara ya pili,
Two people, you take them, they're all born again.
alafu unaweza ukawaambia wafanye jambo fulani la kimamlaka.
And you might tell them to do something of authority.
Mmoja anaweza akafanikiwa, mwingine asifanikiwe.
One can succeed and the other one not to succeed.
Kitu gani ambacho kinasababisha hivyo?
What causes this?
Ni level walizonazo za maturity. Sema maturity.
The level that they have of maturity, ukuaji.
Sema level za maturity. Leo hii
Today,
yamkini okay, mzazi ana mradi fulani,
a parent has a certain project, mradi fulani,
certain project, alafu ameweka mafundi ya watu ambao wanafanya kazi kwenye ule mradi.
and he has set workers in that project.
Je, akienda mtoto wa mwenye mradi,
When a child of the owner of the project
mtoto wa mwenye mradi na hawa mafundi au hawa wafanyakazi hawajaambiwa kwamba huyu mtoto ndio msimamizi wa huu mradi, akaja akamwambia acheni kufanya kazi, watamsikiliza?
and these constructors,
Kwa nini? Hawajui kama yeye ndio msimamizi wa mradi. Lakini akija mwenye mradi akisema acheni kufanya kazi, watamsikiliza au watamsikiliza?
but when the owner of the project comes,
Watamsikiliza, kwa sababu ndio mwenye mradi.
because it's the owner of the project, but also
Lakini pia huyu mwenye mradi akimchukua mtoto ambaye anaweza kusimamia, akaenda kuwatambulisha wale wafanyakazi kwenye mradi, akawaambia huyu ndio msimamizi wa huyu mradi. Siku nyingine huyu aliyekabidhiwa usimamizi wa mradi akija kusema acheni kufanya kazi, watamsikiliza au watamsikiliza? Watamsikiliza. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndiyo msimamizi. Mmejibu vyema. Makofi kwa Mungu aliye hai. Makofi yatoshi, makofi kwa Mungu aliye hai. Maana yake kwa nafasi yake inatambulisha mamlaka alionayo kama msimamizi.
Maanake kauli yake itakuwa imeambatana na mamlaka alionayo kwa sababu amepewa usimamizi wa ule mradi. Ndivyo walivyo aliye mtoto na aliyekuwa katika ufalme wa Mungu Baba yetu wa mbinguni.
It's the same way to the child and the one who was mature in the kingdom of our Father in heaven.
Makofi kwa Mungu aliye hai. Haleluya! Ndio tofauti ya watoto, ndio tofauti ya wana.
Amen. It is the difference between the children and the son.
Wana ni wale ambao wametambulishwa au wameletwa katika sehemu fulani ya kimamlaka. They can use the authority of their father.
Wanaweza kutumia mamlaka ya baba yao.
They can speak and something is happening.
Wanaweza kuzungumza na jambo likawa.
Hello.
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 Wana ni wale ambao wamedevelop walipompokea Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, hawakuishia hapo.
That those who develop when they receive Christ to be the Lord and the Savior of their lives, they didn't end there.
Kutokana na kuendelea kushiba, kula neno, kujihusisha na mambo ya kiroho, neno, maombi na kuongeza maarifa ya kiungu, yanawasababisha wanakuwa, wanafika mahali ambapo they can use the authority of their father.
As the way they kept on eating the word, to engage in spiritual things, prayers, the word, and increasing godly knowledge, they cause them to mature and they reach the level
Ay, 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 ay.
wanaweza kutumia mamlaka ya baba yao.
Hello.
Hello.
Now we shall see it.
Tutaona.
Okay, Waefeso sura ya 4.
Ephesians chapter 4.
Lazima tujue huyu mwana wa Mungu.
We must know this Son of God.
Waefeso sura ya 4.
Ephesians chapter 4 from verse 9.
Tuanzie mstari wa 9. Sisi ni wana wa Mungu. Ya. Niite mwana wa Mungu hapa. Waefeso sura ya 4 mstari wa 9. Tumefika eh? Hello? Tumefika eh? Mzazi huwa anafurahi sana pale ambapo anaona mtoto wake amekua. Sikia, mwanangu amekua sasa. Naweza nikamtuma dukani. Naweza nikampa assignment fulani. Naweza na wakati mwingine hamuoni tena kama mwanae, anamuona kama mshauri wake. Anamuona kama partner wake, anamuita Mjo, unaona hapa tufanyeje? Halo? Halo?
Hello.
Hapa tufanyeje? Unaona hapa tufanyeje? Baba anamshirikisha mtoto, anaomba ushauri kwa mwana. Hapo no, kwa nini? Kwa sababu amekuwa yupo kwenye nafasi ambayo anaweza akazungumza kitu ambacho hata baba yake alikuwa anakifikiria hicho hicho. Oh, hallelujah. His state, hii level automatically Adam alikuwa nayo alipozaliwa tu, Adam alikuwa nayo. Ndio maana alipopewa awaite majina wale wanyama wale. Awape na sio majina tusikiza.
Not only names.
Adam alitoa hadi karakta za wanyama, hadi tabia, hadi mienendo ya wanyama.
Adam even gave out the characters of the animals.
Ni Adam ambaye alitoa. Aliposema wewe simba, simba utakuwa unakula nyama, simba utakuwa unafanya hivi, simba utakuwa karakta zile, jina na karakta.
When he said be the lion, tabia.
Sababu jina linabeba tabia.
Because the name carries the character.
Mungu akaona hivyo hivyo, yani kile ambacho Adam amekisema ndio hicho hicho.
And God saw the same way.
Kwa nini? Kwa sababu alikuwa ni mwana wa Mungu Adam kabla hajakosea.
Because he was the son of God.
Haleluya. Makofi kwa Mungu aliye hai. Wow. Now look, Efeso sura ya 4 mstari wa 9.
Ephesians chapter 4 verse 9.
Basi neno hilo alipaa, maana yake nini kama sio kusema kwamba yeye naye alishuka mpaka pande zilizo chini za nchi? Mstari wa 10. Naye aliyeshuka ndiye yeye aliyepaa juu sana kupita mbingu zote ili avijaze vitu vyote. Nani ambaye alishuka chini kuzimu na nani ambaye alipaa?
Who descended into hell and who ascended to heaven.
Ni nani? Yesu Kristo wa Nazareti. Ndio yeye ambaye alishuka kuzimu kwenda kuchukua mamlaka na ndiye ambaye alipaa kwenda mbinguni.
He is the one who descended to hell to take the authority, and he ascended to heaven.
Mstari wa 11. Naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu. Mstari wa 12, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu. Ndio kusudi la kwanza. Why you are a servant of God? Why you are evangelist?
Kwa nini wewe ni mtumishi wa Mungu?
Why you are a pastor? Why you are a prophet?
Kwa nini wewe ni mchungaji?
Why you are apostle?
Kwa nini wewe ni
Kusudi ni kuwakamilisha watakatifu, kuwafanya kila mmoja atumike, kutengeneza kanisa.
to make each one to be used, To make the church and everyone in the church to serve God the way it's supposed to.
na kila mmoja ndani ya kanisa kumtumikia Mungu vile ipasavyo. Ndio kazi, ndio kazi ya neema, ndio kazi ya hizo ofisi.
It is the work of these offices.
Hello? Hello?
Hello.
It is to position. Unajua iko hivi? Okay, I don't know, lakini I have this sermon la positioning.
Nina somo hili la nafasi.
Ninalo hili somo, sijui nitafundisha lini, sijui.
I don't know when, but
La kuhusiana na position. Unajua moja ya sababu kwa nini unakuja kwenye nyumba ya Mungu,
concerning nafasi. One of the reasons why you come to the house of God,
you are coming so that you can be positioned in the place
unakuja ili uweze kuwekwa kwenye nafasi ambapo unatakiwa uwe.
where you're supposed to be. Unajua vitu havitokei tu, vitu vinatokea kwa nafasi.
Things don't just happen. Things happen into positions.
Wiki nzima yanaweza yakawa yametokea mambo ambayo yakakufanya ukaondoka kwenye nafasi ambayo Mungu anataka uwepo.
For the whole week, so many things might have happened that would have made you
Kumbuka Adam alitoka kwenye nafasi.
to go out from the position you're supposed to be.
Mungu alipokuja mahali ambapo wamekuwa wakikutana, hamuoni Adam, anauliza Adam, Adam uko wapi?
Adam came out of his position. When God came, where they have been meeting, he doesn't find Adam. And he asked, Adam, where are you?
I don't see you on your position.
Sikuoni kwenye nafasi yako.
Where are you?
Uko wapi?
Kwa hiyo kanisa katika kuendelea kujengwa, tunapokuja katika ibada kama hivi, lengo ni kuwekwa kwenye nafasi zetu, ili yale ambako, sababu mambo yanapotokea yanatokea kwa nafasi,
The church, as it keeps on being built, when you come to the service like this, it is to be positioned in our positions, because when things happen, they happen in positions.
ni kurejeshwa. Kuna mwingine kwa sababu ya jambo fulani alikata tamaa, baada ya kukata tamaa akawa amejitoa kwenye nafasi.
After giving up, he took himself out of the position.
Halo? Kwa unapokuja, unaposikia neno linakwambia usikate tamaa, yupo Mungu wa kukushindia, yupo Mungu wa kukufanya wewe ukawa kama vile ambavyo unakusudia.
When you come and hear the word, and it tells you do not give up, there is God to overcome for you.
Then unaamka. Kule kuamka maana umerejea kwenye nafasi.
You rise again.
Hallelujah.
As you rise up, that's the meaning of coming back to your position.
Hallelujah. Kule kusema oh, basi sitakata tena tamaa, maana umerudi kwenye nafasi.
When you say, I'll no more give up, you are taken back to your position.
Then anasema kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu. Watakatifu sio wale waliolala. No, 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 no.
Not those who have died.
Watakatifu hapa duniani.
The saints in the world.
Hello?
Hello.
Hello?
Hello.
Watakatifu sio wale waliolala, watakatifu hapa kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu.
The saints, not the one who have died.
Mtakatifu Mwinjilisti Juliana,
Saint Evangelist Julian, stand up where you are.
simama hapo ulipo. Umeona mtakatifu huyo? Umemwona mtakatifu? Hello?
Hello.
Okay, Mtakatifu Ikunda, simama. Umemwona Mtakatifu Ikunda? Ukatae usikatae, huyu ni mtakatifu. Biblia haiwatambui waliokufa kuwa watakatifu, inawatambua walio hai, tena waliozaliwa mara ya pili kuwa hao ni watakatifu.
The Bible does not recognize the dead as the saints. It recognizes the ones who are alive, those who are born again to be the
Oh yes.
Maandiko yanasema kwenye Matendo ya Mitume sura ya 9 kwamba Peter akawa amewaendea watakatifu walio Lida.
saints.
Kama mtakatifu wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Sikiza, haijalishi kwamba unajua kwa vipi tabia zangu, haijalishi unajua vipi mienendo yangu, haijalishi kwamba unatambua vipi makosa yangu, lakini hivyo vyote haviondoi ukweli kwamba mimi ni mtakatifu wa Mungu.
Amen. It doesn't matter that how much you know my characters, how much you know my movements, how much you know my mistakes. All this does not erase the truth that I'm the saint of God.
Oh yes.
Haijalishi unajiona vipi kwamba wewe ni mkosaji, haijalishi unajiona vipi kwamba una madhaifu mengi, haijalishi unajiona vipi kwamba mara kwa mara unaanguka, lakini haviondoi ukweli kwamba wewe ni mtakatifu wa Mungu.
It doesn't matter how you see yourself as a mistaker, that how weakness you are, it doesn't take away the truth. You are the saint of God.
Jipige kifuani na kusema mtakatifu hapa. Sema mtakatifu wa Mungu hapa. Sema mtakatifu wa Mungu hapa. Raha sio raha. Haleluya. Tena hata unaweza ukaweka hata kwenye profile yako senti fulani fulani. Saint Ikunda. Yes. Saint Elijah. Saint Simon. Safi kabisa. Because ndivyo tulivyo. Haleluya.
It is the way we are.
Kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, tuifanye kazi ya kumtumikia Mungu. Lengo hilo. Lengo hilo, tumtumikie Mungu. Manake chochote ambacho tunakuwa nacho, chochote ambacho tunakifanya, the primary role is to serve God.
That we should serve God. Anything that we have, anything we do,
Hello?
Hello.
Okay, unajua kuna mwingine anaweza kusema, okay, mimi nimeletwa duniani labda niwe mfanyabiashara.
I'm brought to the world maybe to be a businessman.
Mimi nimeletwa duniani labda niwe mwanasheria.
I'm brought to the world to be a lawyer, ndio?
Yes, lakini huo wanasheria, hiyo biashara, nafasi ulionayo ya kitengo fulani, hivi vyote vinatumika kwa ajili ya wewe kumtumikia Mungu.
As you're a lawyer, that business, the position you have, all these are used for you to serve God.
No, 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 you don't understand. Don't understand. Don't understand. Hivyo Mungu amekupa kwa ajili ya kukurahisishia katika namna ya wewe kumtumikia.
God has given you this to make it easy for you to serve him.
Maanake kusudi la kwanza la kila mtu kwenye hii dunia ni kumtumikia Mungu.
The very first purpose of a person in this world is to serve God.
Yes. Kusudi la kwanza kabisa la kila mtu ni kumtumikia nani?
The first purpose of every person, it is to serve God.
Mungu. Sema hallelujah.
Hallelujah.
Kusudi la kuwakamilisha watakatifu hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Maanake kwa kadiri ambavyo tunamtumikia, tunatumika katika ufalme, ndio kwa kadiri ambavyo hivi unafahamu mwili wa Kristo unaendelea kujengwa.
The more we serve God, the more we are used in the kingdom, it is the more the body of Christ is keeping rebuilt.
Ndio maana kuna watu ambao bado born again wanaendelea kuwa born again. Kuna watu hawajaokoka, wanaokoka leo, wengine wataokoka kesho, wengine wataokoka kesho kutwa.
There are people not saved, they are saved today, some tomorrow.
Mwili wa Kristo haujamalizika kujengwa, unaendelea kujengwa.
The body of Christ is still being built.
Kanisa halijaisha kujengwa, linaendelea kujengwa. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Yes. Bado. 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 Ndio maana usiwe mwepesi wa kulaumu na kuhukumu.
Do not be easy to blame and complain.
Unayemhukumu leo na kumlaumu leo, kesho amekuwa mwana wa Mungu. Ha. Wow. Anasema mstari wa 13, hata na sisi sote. Now look, hear me very carefully.
Nisikilize kwa makini sana.
Hata na sisi sote tutakapofikia umoja wa imani. Sema umoja wa imani.
Mmoja wa imani.
Sema, manake leo hii tuna imani tofauti tofauti.
Today have different kinds of faith.
Kuna huyu anaamini hivi, huyu anaamini hivi, huyu anaamini, huyu imani yake iko hivi, huyu imani yake ndoo imejaa, huyu imani yake lita 5, huyu imani yake lita 2, hadi 1.5, hadi nusu.
One believes this way.
Wapo. Yesu alisema mkiwa na imani kama chembe ya haradali. Now imagine, kuna watu ambao imani zao ni kama chembe ya haradali,
When you have faith like a mustard seed, there are people whose faith is like a mustard seed.
udogo wake.
It's littleness.
Lakini maandiko yanasema hata tuufikie umoja wa imani.
But the scripture says
Maana tufike mahali ambapo kunakuwa na level moja ya imani, namna ambavyo tunamwamini Mungu wote tunakuwa sawa.
that you should reach somewhere. We have one level of faith.
Ai! Hello?
Hello.
Unaona sasa, maanake kuna kukua.
There is growing and maturing.
Kuna kukua. Imani inapoingia ndani yako kupitia neno, unaposikia neno, maana imani chanzo chake ni kusikia.
When faith enters into you through the word, when you hear the word, faith comes from hearing, and hearing comes from the word of God.
Kusikia huja kwa neno la Kristo. Unaposikia neno, imani inapata kuja ndani yako, inajengeka.
When you hear the word, faith gets in you and built in you.
Then haishii hapo.
It doesn't end there.
The more unavyopata maarifa ya kiungu, ndo the more yanakufanya imani yako iongezeke.
The more you get godly knowledge, it is the more they make your faith to increase.
Kumwamini kwako Mungu kunaongezeka. Kuamini kwako mambo ya kiroho kunaongezeka.
The belief of spiritual matters increase.
Kuamini kwako mambo ya kimbingu kunaongezeka. Kwa kadiri ambavyo unapata maarifa kupitia neno la Mungu.
The more you get the
Haleluya.
Amen.
knowledge through the word of God.
Haubaki tena chini, unaendelea kukua. Hata sisi sote tutakapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana, you see it. Na kumfahamu sana mwana, manake bado hatumjui mwana wa Mungu yuko vipi.
We still do not know how the Son of God is.
Mwana wa Mungu ni wa namna gani?
How is the Son of God?
Manake tutakapomfahamu sana mwana wa Mungu, manake tutakapojua sana hii nafasi ya kuwa mwana wa Mungu, tutakapoijua vizuri, oh my God, kuna mambo ambayo leo hii yanaonekana ni magumu, lakini tukijua nafasi zetu kwamba sisi ni wana wa Mungu, hayo mambo ni mepesi sana.
When you get to know the Son of God, when you get to know this position of being the Son, there are things that are seen that hard.
Oh yes.
Tutakapomjua sana mwana wa Mungu, kwamba tutakapoijua sana hii nafasi ya wana wa Mungu, hii level ya wana wa Mungu,
When you get to know much the position of the Son of God, this level of the Son of God,
tutakapojua kwamba kufikia level ya kuwa mwana wa Mungu ni jambo kubwa la namna gani.
when you get to know, to reach the level of being a son of God, how great is this matter?
Kuna mambo madogo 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 ambayo yes, yamkini yalikuwa yanakukamata yanakuonea, but ila ukijua hii nafasi ya mwana wa Mungu kwamba mwana wa Mungu ni nani, mwana wa Mungu ana mamlaka gani, kuna mambo mengine haya sio kwa, nisikilize, Sio kila jambo utalifukuza.
There are little things, maybe they oppressed you. When you know this position of the Son of God, who is the Son of God, what kind of authority, It is not everything that you shall rebuke it.
Sio kila jambo utaliamuru. Sio kila jambo utaomba likuache.
Not everything you shall command.
No, kuna mengine yakija yakikutazama tu yanaondoka yenyewe kabla hayajakukamata.
Not everything you shall pray. There are some when they come, when they just look at you, they leave.
Oh yes.
Hello?
Hello.
Hello?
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 Kabla haujafunguliwa, listen.
Before you're delivered,
Kabla haujaombewa, let's say ukafunguliwa.
before you're prayed for and being delivered,
Kama ukiwa kwenye hii level, you are a son of God.
if you're in this level, wewe ni mwana wa Mungu.
Kuna mambo ambayo ulikuwa unafunguliwa kwa sababu yanakuja kukuataki.
There are things that you're being delivered because they came to attack you.
Lakini kwa sababu ya hii authority hii, wewe ni mwana wa Mungu, hayo mambo hautafunguliwa tena kwa sababu yakija yakikuona kwenye hiyo nafasi hayawezi kukuingia.
Because of this authority, you're the son of God.
Why? You are a son of God.
Kwa sababu wewe ni mwana wa Mungu.
Oh yes.
The level of authority. Hello?
Hello.
Tutaona.
We shall get to see.
It's a matter of adoption. I will explain.
Nitaelezea.
Hata sisi sote tutakapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu. No, see? Hata kuwa mtu, manake kuwa mtu mkamilifu kunatokana na kufahamu hii nafasi ya uwana wa Mungu, kwamba mwana wa Mungu ni nani.
For a mature person, it makes a person to know the position of who is the Son of God.
Hey! Kufikia ule umoja wa imani kama imani aliyokuwa nayo Kristo.
To reach unto the oneness of faith, like the faith of Christ, it makes you to be a matured person.
Maanake inakufanya kuwa wewe ni mtu mkamilifu. Haleluya.
Amen.
Anasema hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Maana inabidi tufike hapo.
We must reach there.
Mpige jirani yako bega, mwambie lazima tufike hapo. Mwambie tufike kwenye cheo. Mwambie cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Inabidi tufike hapo kwa imani.
We must reach there by faith.
Haleluya.
Amen.
Ili now look, lengo ni nini? Lengo ni nini? Anasema mstari wa 14. 1 2 3 wote. 1 2 3 mstari wa 14. 1 2 3 tusome, soma.
Ili tusiwe tena watoto.
You see it? You see it?
Mnaona.
Maana tukijua nafasi ya mwana wa Mungu ni nani, inatusaidia tutafika, tunajitambua kwamba oh, mimi sasa ni mwana sio mtoto.
When you know the position of the Son of God, it makes us,
Anasema ili tusiwe watoto.
I am not the son.
Hello.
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 14 soma 1 2 3 soma soma.
Ili tusiwe watoto wachanga.
Lengo la kuwa na umoja wa imani, lengo la kuijua nafasi ya mwana wa Mungu, lengo tusiendelee kuwa kama ambavyo tumezaliwa.
The purpose, we may no longer be the way we are born.
1 2 3 soma tena.
Ili tusiwe tena watoto wachanga,
Tusiwe tena watoto wachanga. Endelea.
tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu.
Maanake watoto wachanga wanatupwa huku na huku, wanachukuliwa na kila upepo.
The little children are thrown here and there. They are taken with every kind of wind.
Upepo ukipiga tu pap umewachukua. Upepo ukipita pap umewachukua. Wakisikia elimu hii na ndio inapelekea watu wengi hawabadiliki kiroho. Kwa nini? Kwa sababu wanakula hapa chakula,
They eat food here,
lakini huwa wanapenda pia kula na sehemu nyingine.
and they love to eat some other places.
Sio kila sehemu utapata chakula ambacho unakula hapa.
It is not every place you get the food that you eat here.
Sasa utakula chakula hapa ambacho kinakujenga eneo fulani.
You'll eat food here that it builds in a certain area.
Utaondoka utakwenda chakula kingine ambacho kinakubomoa.
You'll go and eat some else food that destroys you.
Manake utakuwa unajengwa, unabomolewa, unajengwa, unabomolewa, unajengwa.
You shall be and destroyed, built and destroyed.
Wangapi wananielewa? Halo? Wangapi wananielewa?
Hello.
Kumbuka nilikwambia kazi ya watumishi wa Mungu ni kwa position.
Remember I told you, the work of the ministers of God, it is to position.
Kukuposition, kukuweka sehemu katika nafasi ambayo ni sahihi unatakiwa kuwepo.
To position you in the right place you're supposed to be.
Then baada ya hapo utasikia Jumapili ijayo umekwenda kwa fulani.
After here, the next Sunday, you have gone to someone else.
Then kule unakwenda pia unatolewa kwenye ile position unawekwa kwenye position.
There, you are taken from that position and kept in another position.
Mfano, umekuja hapa ukaambiwa, sikia, Mungu anataka uwe na afya njema.
You have come here and you are told, God wants you to be well.
Kuumwa, kuugua sio mpango wa Mungu.
Sickness is not the plan of God.
Umejengwa hilo eneo.
You are built in that area.
Then Jumapili ijayo umetoka umeenda mahali ambapo wanakwambia kwamba kuumwa ni kumfanyia Mungu ibada.
The next Sunday, you have gone somewhere. They tell you that sickness is one of the services to God.
Alo, wangapi wananielewa? Unakuja hapa
You come here,
Pattern yetu ni uzima na mafanikio. It's our pattern.
Our pattern is life and prosperity.
Mafanikio, uzima. Then maandiko yanasema mpenzi, ufanikiwe na kuwa na afya yako kama vile ambavyo roho yako imefanikiwa.
The scripture says, "Beloved, be prosperous and have your health as the way your spirit prospers.
Maana Mungu anataka ufanikiwe.
God wants you to prosper.
That's why even prosperity, we're teaching prosperity.
Ndio maana tunafundisha pia mafanikio.
Mungu anataka uwe na afya kama ambavyo katika roho una afya tayari.
God wants you to be well as the way you already have health in your spirit.
Then unafundishwa kwamba usikubali kuumwa, usikubali, kwa sababu haya sio mpango wa Mungu.
You are taught, do not accept sickness. These are not the plans of God.
Kataa kutokufanikiwa.
Rebuke not to prosper.
Then unakwenda mahali kwingine ambako unaambiwa ya kwamba Mungu anaweza akakufanya kuwa maskini, Mungu anaweza akakufanya hivi, Mungu.
You go somewhere else. You're told God can make you poor and God can make you this.
Yani you receive a certain strange kind of teaching.
Unapokea maandiko mengine ambayo ni ya ajabu.
You receive another knowledge ambayo it is a controversy to the knowledge that you are receiving in this place.
Unapokea maarifa mengine ambayo ni kinyume na maarifa unapokea mahali hapa.
Matokeo yake badala ya kuendelea kujengwa pale ambapo ulikuwa umefika unabomolewa tena unaanza upya.
The results, instead of being built, where you have reached, you destroy and begin again.
Ndio maana wengi mnapiga mark time.
That's where most of you are mark timing.
Mpo mkisikia kuna sehemu ambapo
When you hear the certain place,
wanatoa misukule, kuna mambo ya uchawi, mmekimbia. Hapo unaambiwa kwamba Yesu Kristo alipokufa, maandiko yanasema kwenye Waefeso 2:6, alitufufua pamoja naye akatuketisha juu katika ulimwengu wa roho mkono wa kuume pamoja na Kristo.
here you're told, when Jesus Christ died, from Ephesians 2:6,
Manake tupo juu kuliko falme zote, kuliko mamlaka zote, kuliko kila namna ya usultani. Manake unaambiwa wewe uko juu ya wachawi, wewe uko juu ya mizimu, wewe uko juu ya namna yote ya giza. Then unakwenda mahali ambapo unaambiwa come on. Unatoka hapa unakwenda mahali ambapo njoo tukuonyeshe mchawi wako ni nani. Unakuwa imparted with the fear.
unapandikizwa hofu.
Unapandikizwa tena fear. Unaambiwa kwamba anayekuloga fulani, anayekuchawia fulani, shangazi yako ndio mchawi, unataka tumfanye nini?
Hofu.
What? Wakati hapa unaambiwa wewe ni zaidi ya mchawi.
Well, here you're told, you are more than a witchcraft.
Mchawi hakupati hata kwa because that is the fact, that is the knowledge.
Haya ndio maarifa.
That is our position.
Hiyo ndio nafasi yetu.
Position yetu sisi tupo mkono wa kuume wa Mungu Baba.
Our position on the right hand of our Father,
Tupo pamoja na Kristo juu sana kuliko falme zote.
above, more than any kingdoms.
Maana yake unapozungumzia falme, uchawi ni level ya chini sana.
Witchcraft is the lowest.
Then wapo watu ambao wanakwenda kwenye hizo ibada.
There are people who go to those services.
Sasa maana yake anajengwa hapa leo, anaambiwa sikia, wewe usiogope kwa kuwa aliye ndani yako ni mkuu, wewe ni zaidi ya wachawi. Then Jumapili ijayo anakwenda mahali ambapo anaambiwa shangazi yako ni mchawi. Anaambiwa nyumbani kwako kuna vitu ambavyo vioni lakini vipo inabidi tuvitoe. Come on. Mwisho wa siku akuta mtu ashindwa kupumzika, anaota mindoto ya ajabu ajabu. Kwa nini? Kuna kitu kimepandwa tofauti na ambacho umekuwa ukipandiwa. Hello.
Hello.
Hello. Yes.
Hello.
Shtukeni. Shtukeni. Hapa unaambiwa kwamba love your neighbor.
You're told, mpende jirani yako, haijalishi, mpende jirani yako.
No matter what, love your neighbor. Mpende jirani yako, muombee adui yako.
Love your neighbor. Pray for your enemies.
Hata kama anakufanya nini, just love.
No matter what they do, wapendeni.
Usilipe baya kwa baya.
Do not pay evil by evil.
Unatoka hapa unakwenda mahali kwingine ambapo wanakuambia wewe upendo pia una mipaka. Yes. Unasikia, usiwe mjinga wewe, utavumilia mpaka lini? Look, vitu vili tofauti. Unafundishwa, unaambiwa mbona maandiko yanasema usimwache mchawi aishi? Eh? Do you know what is he speaking?
Unafahamu nini anazungumza?
Mchawi sio yule ambaye unamuona, uchawi ni it's a spirit. Ni roho.
Witchcraft ni roho.
Maana ile roho ikiondoka, huyu mtu sio mchawi, huyu amezaliwa kwa sura na mfano wa Mungu.
Oh yes.
Unauona uchawi, maana toa ule uchawi ndani yake. Remove that spirit.
Ondoa ile roho.
Hello.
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 Afu sijui kwa nini nawafundisha hii leo. Itakiwa iwe na siku yake hii. Yes. Paulo anaposema ya kwamba kama sisi tunawapandia vitu vya rohoni, ndio hivi sasa. Okay, it's another day. Makofi kwa Mungu aliye hai. Makofi hayatoshi, makofi kwa Mungu aliye hai. Okay, Waefeso sura ya 4 mstari wa 14. 1 2 3. Efeso 4:14, 1 2 3, soma, soma.
Ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu.
Umesikia huku umeamini. Umesikia huku umeamini. Umesikia hichi umeamini. Umesikia teaching.
Knowledge ambayo mmekuwa mkipata hapa tu, wengine hata robo ya kuifanyia kazi hamjawahi kuifanyia kazi.
The knowledge that you have been getting here, even a quarter of it you have not worked upon it.
Lakini bado
But still,
karama hangra javantora kasabadika. Wengine bado you cannot distinguish because you are a baby.
some of you hawezi kutofautisha kwa sababu ni mtoto.
You are a baby.
Ni mtoto.
There are certain things you cannot handle.
Kuna mambo huwezi kuyachukulia.
Avoid yourself from listening.
Jiepushe na kusikiliza.
Yupo mtu ambaye yes, anaweza akasikia hapa, anaweza akasikia kwingine, lakini bado akaweza kupambanua.
There is one person who can hear here, can hear from somewhere else, but can still distinguish.
Maandiko yanasema akili zao ambao zimezoezwa kupambanua mema na mabaya, hao ni wale maturity waliokuwa, kwamba anaweza kwamba hili nichukue, hili nisichukue. Lakini aliye mtoto anabeba kila neno.
One is a child carries every word.
Ndio maana mtoto mdogo ukimuita hapa afu ukimtukana, ataenda kumtukana na mwenzie, hajui kwamba hili ni tusi. You carry every teaching. You carry every knowledge.
Unachukua kila mafundisho, kila maarifa,
Ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu. Kila upepo wa elimu hii ni teachings, mafundisho. Mafundisho. Hapo unaambiwa tayari you are saved already. Umeshapokea maisha ya milele unayo.
Umeokolewa tayari, you have received eternal life, you have it.
Unaenda sehemu nyingine unaambiwa tutapokea baadaye, hakuna maisha ya milele duniani. Ndio maana watu wanakufa. What? Sasa haujui kupambanua, manake utaacha kuamini hili kwamba tayari tuna uzima wa milele.
You do not know to distinguish.
Imeandikwa, nimewaandikia ninyi watoto wadogo mjue ya kwamba mnao uzima. Manake mpaka unaambiwa, manake wewe ni mtoto mdogo tayari. Ninyi mnaoliamini jina la mwana wa Mungu unao.
Those who believe in the name of the Son of God, you have it.
Then unakwenda mahali unaambiwa wewe hakuna mwenye uzima wa milele hapa duniani, ndio maana watu wanakufa.
You go somewhere else, they tell you.
Then you are wavering. Maandiko yanasema mtu wa nia mbili husitasita katika njia zake. Hello.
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 Ashukuriwe Mungu nyinyi sio walokole. Ungekuwa walokole ungesikia sema baba tupone. Mguse ila ombea wewe mlokole ne.
Awe mlokole.
Ulokole umetoka wapi? Hamna mlokole, hamna ulokole humo. Unakwenda mahali umekaa kwenye usengano, walokole mpo, unasikia roho mwenyewe unasema tupo. Wakati humu mwanzo mpaka Ufunuo hakuna neno ulokole. Haleluya.
Amen.
Amen.
Lakini na uloko na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu kwa hila ya watu wengine. They are not preaching gospel, the real gospel. They are not preaching Jesus.
Hawahubiri Yesu Kristo.
They are preaching for their own benefit.
Wanahubiri kwa ajili ya manufaa yao wenyewe.
Asema kwa ujanja tukizifuata njia za udanganyifu, lakini tuishike kweli katika upendo na kukua hata tumfikie yeye katika yote, yeye aliye kichwa Kristo. Kabaya sekelabaya. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Okay. Now fungua Warumi sasa. Warumi sura ya 8.
Romans chapter 8.
Warumi sura ya 8. Na kabla hatujafika Warumi, Teddy please amplified. Naomba nisomee amplified ile, yes, tuliotoka kusoma sasa hivi. Waefeso 4 anzia 13.
Ephesians 4 verse 14. That it might develop.
Anzia 13.
Yes, prophet of God.
Yes.
That it might develop.
It may
It might develop until we attain oneness in the faith
develop. We attain oneness in faith.
and in the comprehension of the full and accurate knowledge of the Son of God,
Wow, comprehension of full, accurate knowledge of the Son of God.
that we might arrive
We might alive
at really mature manhood,
at the really mature manhood.
the completeness of personality,
Completeness of personality.
which is nothing less than the standard height of Christ's own perfection,
It is the standard height of Christ.
the measure of the stature and the fullness of the Christ, and the completeness found in him.
Thank you. Natosha. Okay. Warumi 8.
Warumi sura ya 8
Romans chapter 8 verse 14.
mstari wa 14. Baruradia kuvala hastelaha. Warumi sura ya 8 mstari wa 14. 1 2 3 soma soma.
Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu.
Manake mwana wa Mungu yote mwenye kwenye hii state, kwenye hii level, Roho wa Mungu anamuongoza. Mwana wa Mungu anaongozwa na Roho wa Mungu. Unajua hivi, unafahamu mtoto unaweza ukamwambia usifanye hivi afu akafanya. Ukampiga kibao, wewe simekwambia usifanye. Usifanye hivi, anafanya. Unapomkataza kesho utamuona hapo hapo anafanya. Usichezee maji, kisha unamuona anachezea maji. Ni mtoto. But for those who are led by the Spirit of God, they are the sons of God.
Waongozao na Roho wa Mungu ndio wana wa Mungu.
Maana they are mature. They obey.
Wamekuwa, wanatii,
They live in obedient.
wanaishi katika utii.
Wana. Maana moja ya characteristics of the sons of God is obedient.
Moja ya tabia za wana wa Mungu ni utii.
The sons of God are led by. Sasa hauwezi ukaongozwa na Roho wa Mungu kama hauko tayari.
Wana wa Mungu.
Hauwezi kuongozwa na Roho wa Mungu kama haumtii Roho wa Mungu. Hello.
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 Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa wapatanishi. Manake mwana wa Mungu yeyote karakta yake nyingine ni upatanishi.
As any son of God, his character, it is reconciliation.
Yeye mahali palipo na namna huwa anapatanisha.
He reconciles.
Kwa sababu ndio neema tuliopewa, ndio huduma tuliopewa.
It is the grace we are given.
Tumepewa huduma ya upatanisho.
We are given the administration of reconciliation.
Maanake mwana wa Mungu maisha yake anaishi katika namna ya kuwapatanisha watu.
The Son of God.
Kupatanisha sio kubomoa.
He lives in reconciliation of people.
Ukiona ya kwamba umekuwa ni mtu wa kubomoa, you are not a son of God.
Wewe sio mwana wa Mungu.
Hello.
Hello.
Mahali pa kujenga wewe unabomoa.
Where to build, you are destroying.
Mahali ambapo panafuka moto unaenda unaongeza petroli. You are not a son of God.
Wewe sio mwana wa Mungu.
Hello? You are not a son of God. Unasikia kuna ugomvi uko, baadaye kwenda kuamulia ndio kwanza unaenda kuchochea. Sikia Yesu amezidi huyu. You are not a son of God. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kwa kuwa wote wanaongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. 15. Kwa kuwa hamkupokea tena roho ya utumwa iletayo hofu. See it. Hamkupokea roho iletayo hofu. Hamkupokea roho iletayo hofu. Bali mlipokea roho ya kufanywa wana. Sasa hapo ukisoma English yasema
But you have received the spirit of adoption as sons.
the spirit of adoption.
As sons.
As sons. Manake ni roho wa Mungu ambaye anatupeleka kwenye level ya maturity. Hello.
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 Mmepokea roho ya kufanywa wana. Manake it is Holy Spirit who is making child to become a son of God.
Ni Roho Mtakatifu anayemfanya mtoto kuwa mwana wa Mungu.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Okay.
Amen.
Moja ya tamaduni za Kiisraeli taifa la Israeli ilikuwa mtu anapokuwa na watoto,
One of the cultures of Israelites, it was when a person has children, the first child,
mtoto wa kwanza anapokuwa anaandaliwa kwa ajili ya urithi,
when they're prepared for inheritance,
anapelekwa sehemu nyingine, yani anakuwa adopted na familia nyingine, anapelekwa mahali kwingine kwa ajili ya kujifunza.
he's sent into somewhere else, is adopted by other families to learn.
Anapojifunza akaelewa, akafikia level ya kwamba amemature, anaweza kucontrol urithi, ndipo ambapo familia yake inamrejesha, na inapomrejesha ndipo ambapo anapewa sasa majukumu ya kama mrithi.
As he learns and he understands and reached the level that he has matured, he can control the inheritance. It is when the family brings him back. It is when he's given the responsibilities as the heir.
Wangapi wananielewa? Kwa nini? Kwa sababu anaonekana amekuwa, anaonekana anaweza kuhandle majukumu ambayo anapewa.
Because he's seen as a matured person. He's seen as able to handle the responsibilities that is given.
Kwa ndio hivyo hivyo, sawa, sisi ni warithi pamoja na Kristo,
The same way, we are the heirs together with Christ.
lakini kupokea urithi ni kitu tofauti na kuutumia urithi.
But we receiving inheritance is the different thing from using the inheritance.
Urithi unaweza ukawepo, yes, tumepewa urithi unao, lakini kuutumia ni mpaka huo umekuwa.
We have the inheritance. Using it, it's until you are matured.
You are matured enough to know how to supervise the inheritance.
Umekuwa Kujua namna gani ya kuhandle urithi huo.
Wangapi wananielewa? Kumbuka Wagalatia sura ya 4.
Remember Galatians chapter 4.
Mtoto ajapokuwa mdogo hana tofauti na mtumwa, ingawa ni bwana wa yote. You see it? Mrithi ajapokuwa ni mtoto, mrithi.
Wewe ni mrithi sawa, lakini kama ni mtoto hautaona faida ya urithi wako. You must mature ili ufaidike, kwa sababu utajua kwamba okay, hii ni haki yangu, hii ni halali yangu na napataje?
Lazima ukue. You will know that this is my right, this is my right, and how to get it.
Hello?
Hello.
Hello.
Hello?
Hello.
Hello.
Kwa kuwa hamkupokea tena roho ya utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yaani Baba. Kwa hiyo baada ya Roho Mungu kukufanya wewe kuwa matured, ya.
After the Spirit of God making you to mature, kukua,
You know your position, kwa sababu Mungu ni baba yetu.
unafahamu nafasi yako, because God is our Father.
Anasema we cry Abba. Abba in Greek it is patel.
Tunalia Abba,
Sema patel.
Patel.
Patel, Patel,
Sema tena patel. Maana yake it's a sustainer. It's a provider, supplier.
anayetupatia Mungu.
God. We know.
Tunajua,
Unafahamu kwamba God is my provider.
you know that Mungu ndiye mpaji wangu, Mungu ndiye anayenipatia.
God is my supplier. God is my sustainer. Hallelujah. Manake
Amen.
Amen.
ukiwa unajua hivyo, hofu haitakusumbua.
When you know that, fear shall not trouble you, fear shall not oppress you, doubt shall not oppress you, because you know
Yes, hofu haitakuonea. Mashaka hayatakuonea. Uoga hautakuonea. Kwa nini unafahamu? Supplier is there. The giver is there. The provider is there.
mtoaji yupo, anayetoa yupo.
You shall live a life free of worry.
Utaishi maisha huru ya hofu.
Ila mtoto asipoona kitu fulani anakuwa na wasiwasi kwamba oh, sasa itakuwaje, mbona hichi kitu hakipo?
When a child does not see certain things,
Wangapi wananielewa? Hello?
hello,
Hello?
Hello.
hello,
Roho mwenyewe shuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu, na kama tu watoto basi tu warithi, warithi wa Mungu, warithiwa pamoja na Kristo. Naam, tukiteswa pamoja naye tupate kutukuzwa pamoja naye. Lakini you have to upgrade.
lazima uongezeke.
Yes, wewe ni mtoto, lakini nenda kwenye level nyingine ya maturity.
You are a child, move to the next level ya ukuaji.
Yes, wewe ni mrithi, lakini ili uone raha ya urithi wako lazima uwe kwenye level ya wana.
You are an heir. For you to see the goodness of inheritance, you must be to the level of the Son.
Hallelujah. Wagalatia
Galatians
Koshalabasekelevia. Wagalatia sura ya 4.
chapter 4,
Galatia sura ya 4 mstari wa kwanza.
verse 1.
1, 2, 3 tusome, soma.
Lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, ingawa ni bwana wa yote.
Yes, ndio. You see it. Mrithi wakati wote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa. Maanake ni mrithi lakini umekuwa mtumwa.
Is a heir, but you are a slave.
Urithi ni wako,
The inheritance is yours.
ni haki ya kwako, umiliki ni wa kwako, lakini umekuwa mtumwa.
It is your right. Your ownership is yours.
Kwa nini? Kwa sababu ni mtoto, haujakuwa.
But have become a slave because you're a child. You have not yet matured.
Wewe ni mtoto, sio mwana.
You are a child, not a son.
Hello.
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 Lakini nasema kuwa mrithi wakati wote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, angawa ni bwana wa yote. Ingawa ni bwana wa yote. Maana kwa sema vitu vyote ni vyenu. Yes.
All things are yours.
Lakini ukiwa ni mtoto hauwezi kuvitumia ingawa ni vyote vyako.
When you are a child, you can't use them despite they're all yours.
Sema mamlaka ya mwana wa Mungu.
Mamlaka ya mwana.
Authority of the Son of God.
Sema tena mamlaka ya mwana wa Mungu.
Mamlaka ya mwana.
Authority of the Son of God.
Anasema bali, mstari wa pili, yu chini ya mawakili na watunzaji hata wakati uliokwisha kuamriwa na Baba. Kadhalika na sisi tulipokuwa watoto tulikuwa tukitumikishwa na kawaida za kwanza za dunia. Maanake swala la watoto kutumikishwa na mambo ya kidunia kwa watoto ni swala la kawaida. Hallelujah. It is the word of God, yo. The word of God, yo, is sweet. Oh. You take it high, right? Like my father, PJ One Touch.
Oh yeah.
The word of God is sweet. Oh. Woohoo! Hallelujah. Not me, but it's the word.
Sio mimi, ni neno.
Anasema na sisi tulipokuwa watoto tulikuwa tukitumikishwa na kawaida za kwanza za dunia. Maanake za kawaida za kwanza za dunia kuwatumikisha watoto ni swala la kawaida, usishangae. Usishangae, mbona huyu anafanya hivi? Mbona usishangae, kawaida. Halo? Kuna mambo mengine waga mnatulaumu tu bure. Tunalaumiwa tu bure. Kwani prophet haoni?
Utoto. Sema utoto. Sema tena utoto. Unajua maandiko yanasema hivi kwenye Methali sura ya 22 mstari wa 15. Maandiko yanasema ujinga umefungwa katika moyo wa mtoto mdogo. Ujinga umefungwa kwenye moyo, manake ndani ya moyo wa mtoto ndiko ambako kuna ujinga. Manake unapomwona mtoto anafanya ujinga kwa sababu kwenye moyo wake ujinga umefungwa. Hallelujah.
Amen.
Wangapi wananielewa? Woohoo! Lakini maandiko yanasema lakini fimbo ya adhabu itautupilia mbali. Now we are coming to the fimbo ya adhabu, the word of God.
Neno la Mungu.
The word of God.
Neno la Mungu.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Okay, now look. Hata mstari wa 4. Hata Wagalatia 4:4. Hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe. Aya! Ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria, kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana. Mstari wa 6, na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, Mungu alimtuma Roho mwanawe mioyoni mwetu waliaye Aba, yani Baba.
Baba.
Kama ni hivyo, wewe si mtumwa tena, bali u mwana.
Mwana.
Kumbuka, mtoto mrithi akiwa ni mtoto hana tofauti na mtumwa, ila akikua ndo huu mstari wa 7 sasa. Kama ni hivyo, wewe si mtumwa tena, bali u mwana. Na kama u mwana, basi umrithi kwa Mungu aliye hai. Haleluya.
Amen.
Methali sura ya 22.
Proverbs 22.
Kila mmoja Mungu anataka aoperate katika mamlaka ya kiuwana wa Mungu.
Everyone God wants them to operate in the authority of the Son of God.
Maandiko yasema kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili aziharibu, Waraka kwa Yohana 3:8, ili aziharibu kazi za ibilisi.
For this cause, the Son of God was manifested to destroy.
Maanake kazi za ibilisi zinaharibiwa na wana, sio watoto.
To destroy the works of the devil.
Hey. Hello.
Hello.
Kazi za ibilisi zinaharibiwa na kina nani? Zinaharibiwa na kina nani? Ndio maana si ajabu kwamba kuna kazi ya ibilisi wakati mwingine kwenye maisha yako, kila ukiharibu wapi, kila ukiharibu wapi, kila ndio kwanza unazidi kuomba ndio unazidi kuichochea. Kumbe ni mtoto. Halo. Mwana wa Mungu alidhihirishwa ili ziharibu kazi za mwana wa Mungu yoyote anaziharibu kazi za ibilisi, na kazi za ibilisi lazima ziharibike. Haleluya.
Amen.
Yes, ila kwenye hiyo level hiyo ni swala la maarifa tu. Swala la maarifa.
It's the matter of knowledge.
Amen.
Amen.
Yes, Methali 22:15.
Proverbs 22 verse 15.
Are you there? You there? 1 2 3, soma soma.
Ujinga umefungwa ndani ya moyo wa mtoto. Lakini fimbo ya adhabu itaufukuzia mbali.
You see it? Fimbo ya adhabu. Sasa fimbo ya adhabu ni ipi? Neno. Maandiko yanasema kwenye Timotheo, yes, Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 16 ya kwamba kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho, kwa maonyo, kwa marekebisho. Maanake kwa kuadhibu, kwa kurekebisha, kwa kukosoa, neno lenye pumzi ya Mungu. Fimbo ya adhabu itausukumia mbali. Maanake ipo fimbo yenye kuondoa ujinga kwenye moyo wa mtoto. Mtoto anakuwa anamachua. Ujinga unapokuwa umemtoka. Fimbo hiyo ni nini? Ni neno la Mungu. Hello?
Hello.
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 Kwa kadiri ambavyo unasoma neno la Mungu, unapata maarifa ya kiungu, ujinga unaondoka ndani yako.
The more you read the word of God, you get godly knowledge. Foolishness comes out of you.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Wangapi wanasikia raha? Sema raha raha. Sema tena raha raha. Kwa usiwalaumu sana. Ujinga umefungwa ndani ya moyo wa mtoto. Hallelujah. Hallelujah. Tumalizie sasa, fungua Korinto. Korinto kabayaske. Korinto wa kwanza. Korinto wa kwanza sura ya 13.
1 Corinthians chapter 3.
Hallelujah. Wakorinto wa kwanza sura ya 13. Oh. Yeah.
Wakorintho wa kwanza sura ya 13 mstari wa 11.
1 Corinthians chapter 13 verse 11.
Oh. Yeah. Wakorintho wa kwanza sura ya 13 mstari wa 11. Tuko pale? Tuko pale wote. Wangapi wanapaona hapo? 1 2 3, soma soma.
Nilipokuwa
Anasema hivyo Paulo. Manake mpaka anasema maneno haya, manake sasa hivi sio mtoto mchanga tena.
Until he says these words, right now is no longer a child.
Ndio maana anasema nilipokuwa mtoto mchanga. Manake kuna wakati nilikuwa mtoto mchanga.
There's a time he was a little child.
Ehe, endelea, rudia tena, soma. Ndio. Nalisema kama mtoto mchanga, manake kuna lugha inawatambulisha watoto. Ukisikia tunajua huyu mtoto mchanga huyu. Nalisema kama mtoto mchanga. Malalamiko mengi. Sio watoto wanavyojua kulalamika. Mbona hujanifanyia hivi? Hello? Nilipokuwa mtoto mchanga nalisema kama mtoto mchanga. He, endelea. Nalifahamu my knowledge yangu ilikuwa kama mtoto mchanga.
Ufahamu wangu was like a little child.
Endelea. Nilikuwa nawaza kama mtoto mchanga. Wakati mwingine najua Mungu yupo, lakini nawaza kama Mungu hayupo. Najua Mungu ana nguvu, lakini wakati mwingine nafikiri kama vile Mungu hana nguvu. Na wakati mwingine najikuta nasema, Mungu kama una nguvu, mbona mimi nimepitia hili? Mungu kama upo, kwa nini hili umeliruhusu? Hata wakati ambapo hajaliruhusu yeye, umeliruhusu wewe mwenyewe. Sasa Mungu, mbona umeliruhusu hili? Hello?
Hello.
Kuna kipindi kuna wale waimbaji ambao waliimbaga wanataka kwenda mbinguni, eh? Eh? Walikuwa wanaitwaje ule wimbo? Kwetu pazuri, eh? Nimeshapa kumbuka. Alafu ikaja kutokea msiba kwao, eh? Alafu akasema kwa nini umeyaruhusu? Si. Wakati walikumbuka, mmoja akakumbushwa kwamba njoo. Alafu wimbo uliofuatia kwa nini umeyaruhusu haya? Hello? Hello? No, tunaelimishana, hatuhukumiani, tunaelimishana. Kwa hiyo nilipokuwa mtoto mchanga nalisema kama mtoto mchanga, nalifahamu kama mtoto mchanga, nalifikiri kama mtoto mchanga. Tokea hapo. Tokea hapo. Ayaya. Tokea hapo nilipokuwa mtu mzima. Manake kuna moment nilikuwa
There's a moment I had to mature.
sikubaki kwenye utoto.
I didn't remain in the child age.
Nilipokuwa mtu mzima, anasema nimeyabatilisha mambo ya kitoto. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Hallelujah. Sema nayabatilisha mambo ya kitoto.
Amen.
Nayabatilisha mambo ya kitoto.
Aya, yasema nayabatilisha mambo ya kitoto.
I changed the childish things.
Nayabatilisha mambo.
Hello.
Hello.
Maana yake anakataa sasa kuwaza kama mtoto mchanga, kufikiri kama mtoto mchanga, kusema kama mtoto mchanga.
He denies to think like a little child, to
Maana hayo ndio ambayo anayabatilisha.
talk like a little child. It is what he changes.
Maana it's a matter of decision.
Ni swala la maamuzi.
Ni swala la maamuzi yako. Sio Mungu aje akufanyia.
Not God to come and do for you.
Chunguza, yeye anasema nimeyabatilisha. Maana ni swala la mimi.
I have changed. It is me.
By the grace, because the grace is there.
Kwa neema, kwa sababu neema ipo.
Hello?
Hello.
We have to operate full
Imetupasa kutenda
in the authority of the Son of God.
katika mamlaka ya wana wa Mungu.
Yes, the authority of Son of God.
Katika mamlaka ya wana wa Mungu.
Lakini hatuwezi kuoperate kwenye mamlaka ya mwana wa Mungu kama hatujayabatilisha mambo ya kitoto.
You cannot operate from the authority of the Son of God if you have not changed the childish thing.
Hallelujah. Are you ready?
Oh yes.
Oh yes.
Makofi kwa Mungu aliye hai. No, you can stand up where you are. Hallelujah.
Simama pale ulipo.
Hallelujah. Oh, Rabo Shata Rabagadia. Stand up and begin to thank God. You are who you are yesterday, today and forevermore.